Hello, how are you? Uko poa? Pia mimi niko poa. Kuna kitu nilikuwa nataka tuangalie. Unajua mimi nikiangalia na wewe uangalie, kila mtu at least tunakuja, kila mtu ukiwaza unaona ni right ama ni wrong, na tutasaidiana, tunasomeshana na tunasonga, si ndio? Kuna vile watu siku hizi wanahama kanisa. Wewe kanisa yenye unaenda unakuta umehama. Mwingine enye alikuwa anashiriki amehama. The reason being, pengine umekwazwa, umekwazika, kuna mtu amekukosea, kuna mtu maybe amekuongelesha vibaya, kuna mtu maybe amekufanyia, yani amefanya kitu yenye unaona haistahili ama haikufurahishi, unakuta umehama. Sasa mimi nashindwa, mbona uhame kanisa ati sababu kuna mtu amekukwaza? Mbona ati mtu amekukosea ndio sababu umehama? Ha? Unapiga hesabu ama najaribu kufikiria according to my thinking, najaribu kuangalia nashindwa. Huyu mtu hata mwenye kwanza amehama church ati sababu amekosewa ama amekwazwa na mtu, maybe amekaa kwa ndoa tuseme kama 40 years ama 20 ama 10, ama hata 5, miaka yote tu amekaa. Na hiyo miaka amekaa si ati hajakwazwa na mtu. Amekwazwa lakini hajatoka kwake. Hajatoka kwake hiyo 40 years ama hiyo 20 ama hiyo 10 ama 15 ama yeyote hajatoka. Aya, huyu mtu pengine hata kwao kwenye amezaliwa mmeishi mkikosana, hata pengine saa zingine mnaletana juu, yani kila mnakaa mnakosana, mnakaa lakini mnakosana alafu mna reconcile, mnarudiana. Mnakosana na dadako, mna reconcile, mnarudiana. Mnakosana brother yako hivyo. Unaona? Mnakosana na watu wengine wenye mko related nao, at the end of the day mnarudiana. How come ukikosewa kwa church ati umekwazwa unahama? Mbona kama ni mimi nimekukwaza ama huyo mtu mwingine amekukwaza kwa church, mbona usiende muongee na yeye mjue kwa nini hii kitu ika happen na mreconcile na muendelee tu kuserve? Mbona usiende useme enyewe hapa hapa na hapa nimekosewa, uone vile mtasolve hiyo issue alafu urudi bado kwa kanisa? Mbona mnakosa, mnapotea kanisa ati sababu ya tu vitu kidogo kidogo hivi, eh? Ati unakuta tu umehama ati in the name of fulani, hata niliona anafanya hivi, mimi sikupenda hiyo kitu alifanya, ati fulani alisema hivi, mimi nikasikia amenikwaza sana. Lili, kwako ni mara ngapi umekwazwa? Kwako ni mara ngapi umeambiwa kwanza kikitu unashindwa, mimi ni mimi? Na the end of the day uendi, unazidi tu kuvumilia hapo. So the same case tunafaa unafanya hata kama umefanywa nini, this is the house of God. Enda pale, tulia my friend, tulia, acha kiherehere, acha kimbelembele ati umehama. Unaenda wapi? Ni wapi unaenda kwenye hutakwazwa? Ni wapi huko utaenda kwenye kuna ishi tu angels peke yake? Ni wapi huko kwenye utaenda ati sasa hii huduma sasa nitaenda tu nikaange vizuri, nikae comfortable, sitakwazwa na mtu? Ni wapi? Ni wapi? Eh? Kama kwako unapigana tu challenges tudogo tudogo unajaribu kusolve, eh? Hata huko pia unafaa usolve hizo challenges zenye zina nini. Sababu hapa wewe na yule na yule mwingine we build the body of Christ which is church. Sawa? So kama umekosewa mahali ni vizuri mwenye amekosea, mwenye mmekoseana, jaribini kusolve hii issue. Issue si kupotea, kupotea mtasolve any issue. Kama vile unakaanga kwako mnasolve hiyo issue, ndio mnajua vile mtatatua na mtasonga mbele. The same case nafahamu pia mkae msolve. Ha? Kwa hivyo acheni utoto mingi. Hiyo mimi kwangu nasaita utoto. Acheni hiyo utoto mingi ati nimefanyiwa nikaenda, nikaenda. Utaenda mpaka wapi? Utaenda mara ngapi? Utaenda kwa makanisa ngapi? Utaenda mpaka wapi? Huko kwenye sasa utakuwa unakaa vile wewe mwenyewe. Yes, sijakataa. Unajua kuna zile vitu pengine ukienda ulikuwa una expect nitakuta hivi. Kama huja expect kwa church vile ulikuwa una expect, wewe ndio ujue ni Mungu wako unatafuta. Sawa? Enda ukijua mimi ni Mungu tu nakuja kutafuta. Sina business ingine hapo kwa church. Usiende kuangalia vile watu wameenda, usiende kuangalia vile watu watasema, usiende vile watu ukienda kutaka kusikiza sana vile watu wanafanya ama watasema. Enda ukitaka kusikiza tu sana kutoka kwa Mungu. Na The moment tutaendelea kufanya hivyo, hii mambo ingine hii ati imefanyika imefanyika haitafanyika. Ndio mwache tabia kushinda umerukaruka, leo umeenda church, umeruka ukaenda ile ingine, umerukaruka ukaenda ile ingine, at the name of unatafuta kwenye utakwazwa. Hakuna kwenye utakwazwa. Kama kwako umetulia, kama kwenu kwenye ulizaliwa bado hujaihama. Ha? Hujaihama na hujaienda mahali, lakini at the end of the day unakaanga hata huko kaa, ukae na ukae na utulie, wache mrukaruko, sababu hiyo ni mrukaruko na childish thinking. Paulo alisema wakati nilikuwa mtoto nilifikiria kama mtoto, sasa mimi ni mtu mzima. Hata wewe ni mtu mzima, fikiria hiyo mambo ya kushinda ukini. Hakuwa anasema ati mambo ya mtoto mwenye anafungwa pampa, ati mtu mkubwa ati sababu sasa unaenda na mkokojo. Hapana, alikuwa anasema anafikiria kama mtoto, alikuwa anafikiria kama mtoto, ati alikuwa ni mtoto na akaanza kufikiria kama mtu mzima after kukuwa mtu mzima. Kwa hivyo ni vitu kama hizo, ufikirie, ufikirie, sawa. Sasa tunashinda ukisumbua hapa, oh, ameenda ati amefanya sababu ati mambo. Na kuna siku yenye utakuta ati wakati hata Yesu alikuwa pia kwa church, kuna mahali ilifika akachukua kiboko, hakuama hakutoka. Alichukua kiboko, wale watu walikuwa na tabia akawanyorosha. Ulisikia kama aliama akakosa kwenda? Kwani hiyo time hakukukua? Bado kulikuwa. Angetaka aseme hii kanisa siingii tena, sitaenda kanisa tena sababu watu wamefanya biashara. Hapana, alideal na hao wenye biashara. Sawa. Kwa hivyo sawa. Kwa hivyo acheni hii mambo ya nini. Ni vizuri ukienda ujue tu kenye unaenda kutafuta. Sababu ile kitu unatafuta kwa kanisa, nyumba ya Mungu ndio utapata. Ile kitu umeenda ukiwa unatamania ndio utakutana nayo, ndio utakutana nayo. Ukitaka kukutana na watu wa mushene wamejaa. Ukitaka kukutana na neno utapata imejaa. Ukitaka kukutana na Mungu imejaa. Sawa. Kwa hivyo ni wewe unajua ile kitu unaenda kutafuta. Ndio mtu atisha hii oh, eh, tu. Watu wamechoka. Wewe ukitaka kuhama ama. Sijasema usihame, sijasema huwezi kwazwa, sijasema huwezi fanya anything. Alafu najua mtu anaweza sema, oh, unajua unasema hivi sababu hujai kwazwa, hujai fanywa. Hey, excuse me. Si ati sijai kwazwa kwa kanisa. Ah? Si ati sijawahi kwazwa. Nimewahi. Nimewahi. Na tena sana. Si kadogo, sana. Ile yenye hata singeenda church tena. Lakini sababu nilikuwa najua Mungu wangu na nikajua nini naendanga kutafuta. Ah? Hiyo ilikuwa hata nilikuwa naona kama ni sosa. Niliona kama ni sosa. Yes. Siku nyingine nitawapea hiyo story vile ilifanyika, sawa. Lakini wacha kwanza tusi yani hitu tu vitu tudogo tudogo tunafanya tutoke kwa nyumba ya Mungu, wacha tusitoke sababu kwetu hatujai ama hatujai ama kwenye umezaliwa, hujai ama kwako sababu ya utu tu vitu. So si vizuri, ni vizuri tu tukue na tu, we have to be mature to grow. Nawapenda na walike, wanazidi kuwaombea. Asante kwa wote ambao wamesubscribe, na hata kama hujasubscribe, subscribe, like, share. Nawapenda na bado nazidi kuwaombea, na Mungu akutane na mahitaji yenu. Mwah.